Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana, sisi ni moja kati ya watu ambao tunajua kiu yako na tunajua moja kati ya kitu ambacho unakitegemea kupitia Mbengo TV. Na ndio maana ni kazi yetu sisi kutafuta moja kati ya story ambazo zitakuwa zinakupendeza, lakini pia kutafutia wanyama fulani hivi ambao ukiwaona unakuwa una feel good, una feel happy. Bana, leo niko na Mkali. Kuna mambo fulani hivi tumeyasikia. Watu wanaona kama masiara masiara, tukaona so good so fresh, ngoja tumcheki tupige naye story mbili tatu bwana, ndoa ipo au masiala? Mkali vipi?
Baba anaitwa Kendrick aka Mwindi. Inakuwa
Bana, ke mwende ke gani? Mbona mimi mwenyewe sijui.
unajua nini namaanisha? Yeah, hatari.
Kama kaa lakini unyama.
Kama kaa mzee baba, kama kaa. Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi.
Bana, naona muda wote tunachezea simu. Kitu gani special ambacho kipo humo?
Huku kuna vitu vingi, huo ndo maisha kwamba ma Instagram, ma YouTube, ma TikTok, ma WhatsApp nini. Kwa hiyo ndo maisha yetu ndugu yangu.
Sawa, kati ya TikTok, WhatsApp, Facebook na nini, ni kitu gani ambacho unakipendelea hasa zaidi ukitumia?
Instagram ndo napenda sana. Yeah.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu ndo nahisi ndo na watu wengi ambao tunachati, tunawasiliana Instagram na WhatsApp maybe, yeah.
Unyama.
Unyama ni mwingi.
Bana, kazi inaendeleaje lakini?
Da bwana, kazi alhamdulillah, namshukuru Mungu zinaendelea, tunapambana ndugu zangu. Napambana hivyo hivyo kupata riziki ndogo ndogo, maisha yaendelee.
Watoto Mtwara na fujo. Moja kati ya nisemaje, ni moja kati ya idea kali sana Mkali.
Yeah.
Inaenda sana this time. Watu wanaifanya sana, watu wanaangalia sana. Kuna muda unaweza ukawa kwenye daladala nini, umechillax, unaona watu wanaangalia nini, ni kitu kikubwa. Idea ya kufanya kile kitu ilitokea wapi?
Ni idea ambayo unajua mimi mara nyingi sijui yage idea zinatoka wapi au sikai kusema bwana idea fulani, lakini mara nyingi ni vitu ambavyo vinakutokeaga tu mtu anavifanya afu asema kumbe kama mzuri. Umeona idea ya Mtoto Mtwara ilitokea nakumbuka kipindi something like sio Harmonize vile vile kutembea na Kajala, sikumbuki vizuri kiukweli. Lakini idea ambayo ilikujaga tu nikafanya, nikaona mbona kama mzuri. Nikamshirikisha mdogo wangu, hebu tufanye kwa wawili tuone. Tufanye kwa wawili, nikaona inakaa poa. Kwa hiyo na ukifanya kitu kuna watu wanakutia maana bangu idea nzuri. Kama nimefanyaga mchambuzi wa Insta, mtu anakuja anasema bwana hii nzuri.
Noma sana, noma sana eh.
Kwa hiyo unaweza kufanya idea, mtu mwingine anakuambia, unaweza kuona unafanya kawaida tu, lakini kuna wengine anakuambia mwanangu nzuri, shikilia, basi unaendelea kupambana. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho kinawasumbua watu wengi sana Mkali ni the way ambavyo mnapangilia maneno wewe na mdogo wako, au sio? Mwanao, mmekuwa mkizungumza maneno ya aina moja kwa wakati mmoja. Ni kitu kigumu sana na hamkosei. Ni kitu gani ambacho mna practice mpaka kitu chenu kinatimia?
Nampa idea mwanangu, tunazungumza kitu fulani. Kwa sababu sasa hata nini hatujui tunafanyaje. Sasa kama tunaandika au tunatunga, naambia mwanangu leo tunamzungumzia Diamond. Kwenye sekta gani? Bwana sekta yake mfano Lozi Lozi tangu anunue Diamond katembelea mara mbili tu. Siku ambayo alinunua akazunguka nao mtaani kote, na siku ya pili alivyoenda kuzindua Wasafi Betting, tunafanyaje? Tunaizungumzia. Kwa hiyo tunaipia, najua automatic maneno anakuja tu basi tunaua kistari kama hiyo.
Lakini yale maneno mna discuss kwanza before, yeah.
Tuna discuss kwanza, bwana umeakalili tumeacha zetu. Kwa hiyo tunapiga. Wepesi sana kukalili sisi, tuko na kalili sana. Na ukalilaji huu tungana kukalili shuleni basi tungekuwa mbali sana kimasomo. Lakini maisha magumu yanasababisha tukalili vitu ambavyo hata havitaki kukalilika. Tunakalili maisha ya watu, sisi tunapokalili maisha ya Harmonize au Alikiba. Ni vitu ambavyo hatukuvitakiwa tuvikalili. Bali tungekalili masomo kwa na physics hasa vitu tungetoboa, tungepata mawaziri, lakini maisha yametupiga tunakalili vitu ambavyo hata havituhusu.
Lakini Mkali, hii idea inaonekana kama ina base upande mmoja hivi. Kuna baadhi ya watu wanaona mbona kama mnambeba sana Harmonize. Sometimes mnakuwa mnamkanyagia Diamond na nini. Yaani idea kama inakuwa ina base upande fulani hivi.
No, mimi nafanya ile tukae nakuja. Mimi sio timu Harmonize, sio timu Diamond, sio mimi wote na my brother wale, unajua. Wote ni my brother, Harmonize brother, Diamond brother. Wote wanatu inspire kiukweli. Kizungumza Diamond ni msanii namba 1 Tanzania, kwenye kila kitu. Kizungumzia Harmonize anapambana sana, Alikiba na wengine wote wanafanya muziki mzuri. Kwa hiyo mimi ni mchekeshaji, mimi mchekeshaji sina engo rasmi, huwa watu wengi hawajui tu. Mimi ni msanii mchekeshaji. Mchekeshaji sina engo rasmi kwa sababu Diamond mimi anipi hela au Harmonize anipi hela au hakuna msanii wote anipa hela. Mimi nafanya tu comedy zangu kutafuta tu riziki kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sifanyi, mimi sio chawa kusema labda unajua mtu huyu mtu fulani ucha wake Yaani kama Baba Levo kwa mimi ni chawa Diamond. Umeona? Sasa mimi sio chawa, mimi ni mtu ambaye nafanya comedy kwenye ngo yoyote. Naweza nikafanya comedy nikamtania Diamond, nikafanya comedy nikamtania Brother Alikiba, nikafanya comedy nikamtania Harmonize. Kwa mimi nimestick hivyo, kwa sijabezi upande mmoja.
Lakini sometimes tunapokea comment kutoka kwao, wanakuambia bwana mkali, yani hao watu hao wa karibu wanakupigia simu, bwana mkali wako. Ile mwanangu ulizingua sana ile.
Ya, hiyo ipo, lakini mara nyingi nakuwa najaribu kuelewesha. Japokuwa mimi naamini mtu ambaye yupo kwenye industry, mtu kama Harmonize na watu wake au mtu kama Diamond na watu wake, ni watu ambao waelewa na wanajua kwamba this is entertainment.
Waelewa. Tafutaji wa risk na nini?
Yeah. Sasa kama hivi ukiangalia Wasafi Betting ya Diamond kampa shavu Mwijaku, ikiwa watu wengi wanaamini kwamba Mwijaku hampendi Diamond hata kidogo, adui yake, wanampondea, lakini mwisho wa siku Diamond kamwita, akazungumza Diamond kitu cha kikubwa sana, akasema bwana, unajua watu wengi wanajua kwamba sisi tunavyofanya hivyo tunachukiana kweli, lakini no, hii ni entertainment, kila mtu anapata riziki yake.
Ni adui yake, sure. For sure.
Leo hii Mwijaku kaja hapa, Mwijaku naye kazungumza. Kwa hiyo watu waelewe kwamba sometimes tunataniana katika mitandao ya kijamii, lakini tukikaa sehemu sisi ni marafiki, sisi ni ndugu. Yeah.
Bana mkali, siku ya Wasafi Bet bwana, kuna moja kati ya clip ilitembea sana ya Durivani.
Okay.
Baadhi ya wachekeshaji waliichukulia negative. But nakumbuka mimi ndio nilifanya. Durivani hakumention mtu, lakini imekuja kuleta negative impact kwa comedian wengi sana, wanaizungumzia in negative. Durivani anasema kwamba yeye ni comedian expensive na nini, baadhi ya macomedian ni local na nini, lakini hakumention mtu. Hii bana imeenda viral mkali, si umeiona?
Hapana, mimi sikuwa sijaiona hiyo interview, lakini kama kasema hii ni expensive, sisi wengine au makomedian wengine local, inawezekana. Unajua bwana, sababu huu mdomo, kila mwanadamu kapewa mdomo, lakini Mwenyezi Mungu kampa mtu masikio mawili na mdomo mmoja, kwa maana tusikilize sana kuliko kuongea. Kwa hiyo ikitokea wewe unaongea sana kuliko kusikiliza, inakuwa letu picha sahihi. Ndio maana halisi watu wengi hawajui Mwenyezi Mungu katuumba mdomo mmoja masikio mawili, kwa maana tusikilize sana kuliko kuongea. Kwa hiyo kuta mtu kama Dolvan anaongea sana inakuwa sio sahihi, haipendezi, japokuwa akatazi kuzungumza. Na akisema yeye expensive, inawezekana sisi tukawa local, inawezekana.
Pesa na nini?
Pesa na nini. Kweli tunatofautiana na kipato.
Anatembelea Nissan Duas, mafuta 300,000 na nini?
Yeah, of course sasa hiyo inawezekana kwa sababu kwanza kwenye 300,000 sidhani kama hakuna gari ambayo inaingia mafuta ya 300,000 full tank, yani ukweli ni kwa hivyo. Kweli mimi naweka sana full tank gari najua. Lakini katika makati za kuzungumza, najua katika kutafuta riziki bwana, kila mtu anazungumza kivyake. Yeye kazungumza, kwa hiyo ukipaniki utakuwa umepaniki wewe kivyako. Umeona bwana, you need to relax kwa sababu entertainment ina vitu vingi. Entertainment ina vitu vingi kwa sababu yenyewe mbona watu wengi wanazungumzia vibaya. Kwa kile anachokizungumza kuna mawili. The way anavyocheza comedy zake Dulvani, watu wengi wanazungumzia, "Ah, jamaa sio riziki choko." Mimi nasikia gadi sometimes hizo mada mtandaoni au mitaani, bwana jamaa sio riziki, anachezaga vile. Mtoto wa kiume anakuwaje msafi vile too much hivi na hivi.
Kwa mtoto kiume hutaki kuwa msafi mkali?
Mtoto wa kiume anatakiwa, yani kiukweli mtoto wa kiume anatakiwa msafi sana. Kawaida. Mtoto wa kiume anatakiwa uoge kwa siku, unaoge mara 4 mara 5. Umeoga mara nyingi mara 4 mara 2 yani. Unapoamka unapoenda kulala.
Mbona kama sikuelewi.
Mimi nakwambia kweli, yani kikawaida mtoto wa kiume kabisa real gentleman. Hautakiwi uwe msafi sana jao. Na ukichunguza sana vijana wengi ambao wanakuwa wasafi sana smart muda wote wananukia, ukiwachunguza kwa makini utakuta wengine sio riziki, utakuta mimi nakwambia kweli, hiyo zingatia. Lakini mtoto wa kiume yoyote gentleman kabisa, you need to be smart. Yani kama kijana smart, perfume ni kawaida. Lakini hatakiwi eti nimechafuka kidogo nikaoge. Mara nini, mara sio anatinda nyusi, mara hii, haitakiwi mtoto wa kiume. Sijui, ila mimi katika mazingira ambayo yametokea, haitakiwi kiukweli. Mimi na hata wanawake wanajua, wanawake wanapenda wanaume fulani ma gentleman, ukikaa kwa mkali wenu strong. Unajua zile yani fresh, lakini sasa ukiwa msafi sana ndo madhara yake. Ukiwa msafi sana mtu wa kiume, siwezi kunaongea vitu ambavyo vipo, sijui bwana mimi expensive sijui hivi na hivi. No, sisi tunafanya sanaa kutafuta riziki tu, hatushindani ku expensive, hatushindani hela. Sijui mimi hata nikiwa na bilioni 500 leo hii siwezi kukaa na kushindanisha na watu, kwa sababu mimi nakaa katika mazingira ya kawaida sana, mazingira ambayo naona kabisa kuna mtu asubuhi mpaka jioni anashindia buku. Kwa hiyo leo siwezi nikapata hata 500,000 nikazungumza mbele za watu bwana hivi na hivi, inakuwa mimi siwezi kufanya hivyo. Japokuwa sio kila nafasi kwa Duvana alichokizungumza au alikifanya alikosea, inaweza kuwa mazingira yake anaruhusu afanye vile. Kwa hiyo siwezi kumlaumu kwa sababu ni mdogo wangu Dulvan na mimi nasiana naye vizuri tu, lakini mwisho wa siku naamini entertainment ina vitu vingi. Kama mtu mwingine anavyokurupuka tu, let's say anazungumza bwana mimi nitaolewa kwa milioni 15 au milioni 30, tunaonaga, au milioni 100.
Tunaonaga sana.
Kwa hiyo huwezi kuwajaji, unaona kabisa huyu anahitaji kuichangamsha entertainment. Kama leo unaniuliza swala la Dilvana, singezungumza, tusingekuwa nazungumza kuhusu hilo mada.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unaweza kuzungumza chochote kile imradi ufanye. Yani tunasema kama Meja Kunta Aliweza kujiua, kufanya kiki ya kujiua na katrend. Kwa hiyo hata Duvanny akizungumza nami tupo katika harakati za kiki, lakini ni mtu ambaye anajua sanaa ikoje.
Hivi Meja ishaikuwa mwanao?
Hapana, Meja kwa mwanangu, ila ni mtu ambaye namkubali, nishakaa naye, nishamsifia. Mimi mtu afanya vizuri namsifia. Mimi sina ukaribu na msanii yoyote nahisi, ila ni watu ambao nikikutana nao, mtu kama ana appreciate naambia na ku appreciate, kwa sababu mimi niko real bro, mimi niko real yani. Yeah.
Sawa bana Mkali, kuna moja kati ya story tumesikia bwana. Bwana kuna ndoa hapa katikati.
Yeah. Na kweli mwanangu Kendrick bwana, mimi naoa babangu, naoa kwa sababu kama nilivyokuambia mimi ni mtu ambaye nafanyaga maamuzi yangu binafsi bila kuangalia watu wengine wanafanya nini au nini. Mimi naoa bwana ndugu yangu kwa sababu unajua kidini au kidunia kuna matukio Mimi ni Muislamu shekhe, mimi ni Muislamu kabisa.
Kwanza wewe dini gani Mkali?
Mimi ni Muislamu kabisa, madrasa na alhamdulillah mshukuru juzu 25 ipo kichwani hapa.
Ah.
Mimi nakwambia kweli, yani juzu 25 ipo kichwani hapa, yani kutoka alifu mpaka yani sijui nikwambie kitu gani. Kwa hiyo ila chingine tuongea juu, mimi nimesoma dini zote mbili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua hata Qur'an inasema tafuta elimu hata kama Maka sijui wapi, yani elimu itafute. Kwa hiyo mimi nimesoma madrasa bro, lakini pia nimesoma mafundisho, Mamangu mimi ni Mkristo, babangu mimi ni Muislamu kabisa. Kwa hiyo mamangu mimi naitwa Jackson. Kwa mamangu naitwa Jackson ndio jina langu nilikuwa natumia sana. Lakini kwenye cheti cha kuzaliwa natumia jina la Miraji, ndio jina ambalo kwa babangu sana nimekaa. Maana babangu ndo kanilea sana. Umeona? Kwa hiyo watu wengi wanajua kwa jina la Jackson, lakini jina langu jingine mimi ni Miraji. Hata tunalosoma nao wanajua, Tusaku sekondari, shule ya msingi Juhudi, Mbagala, wote wananijua. Maana kwa hiyo naoa, nifika umri naoa Kiislamu kwa sababu mwanamke ambaye nimempata ni Muislamu, ni mwanamke ambaye anaendana na dini, ni msichana mzuri. Msichana wangu ni msichana mzuri sana. Yaani ukisikia hata siku kio nakukaribisha kwanza Kendrick kwenye harusi na uzuri, kadi nimekupa ndugu yangu, kadi nimekupa itakuwa sio
Director jamaa kama kaa tunaluka.
sawa.
Haina noma.
Na mchango wako muhimu, sio naomba mchango wako muhimu. Mwambie sana bosi mchango huyu. Tarehe 23, tarehe 23.
Oh, director jamaa. Oh, fanya fanya tarehe 23 mwana mshahara unatoka bwana.
Mshahara toka hatujifiche.
Si hatujifichi ficha au sio? Kwa hiyo fanya namna fulani hivi Mkali.
Lazima mje, lazima kuna fanya na namna.
20,000 fulani, 50,000 fulani itoke.
Kwa hiyo na msikose pale kupata matukio. Tunaoa bwana tarehe 16 mwezi wa kwanza, atakuwa wasanii wengine Mkojani wakina Brother Gabo, Zigamba. Atakuwa wasanii wengi kwa sababu naishi na fresh. Lakini katika wasanii ambao wanaoa mwanamke mzuri, mimi ndo naweza kusema msanii namba 1 Tanzania na Afrika Mashariki kuoa mwanamke mzuri. Mke wangu mimi ni mzuri sana mwanangu Kendrick, sikufichi. Naomba nikuonyeshe, sitaki watu waone. Lakini
Hii za ndani kidogo.
wala mke wangu, mtu anavyokuwa mbichi. Mke wangu ni mzuri sana.
Sasa mbona bado mdogo mdogo Mkali?
Yeah. Uwe mama nini mwanangu? Anabemende. Akati mimi mwenyewe muda mdogo. Mimi katika maisha yangu sijawahi kufanya mapenzi na msichana yoyote. Huyu ndo msichana wangu wa kwanza na mimi ndo mvulana wake wa kwanza. Kwa hiyo yani hii ni exclusive, msichana wangu mimi ndo boyfriend wake wa kwanza na mimi ndo msichana wangu wa kwanza kudate kimahusiano. Yaani sio kama nimeshakuwa na wasichana wengine tofauti, tushawahi kukiss na kadhalika, lakini huyu ndo msichana wangu wa kwanza ambaye anaenda kufanya naye bwana tit for tat. Na mimi ndo mwanaume wake wa kwanza. Kwa hiyo ni msichana fulani mzuri kama mdogo mdogo mbichi, Mwarabu si Mwarabu, umeona bwana. Kwa hiyo alhamdulillah nakuwa mwanamke mzuri natulia, lakini pia ni nusu ya dini, nusu ya dini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatia baraka zake na heri zake, kwa sababu jambo linaenda kiheri sana baada ya kutangaza ndoa na nia ya dhati moyoni. Kwa hiyo bwana Kendrick na watu wengine nawakaribisha bwana kwenye harusi yangu. Tufike tarehe 16 inshallah. Tena kumshukuru mke tutemeke.
Ah, Temeke.
Tutampeleka pale Msasani, afu baadaye tutaenda ukumbini bwana Mbezi Beach pale itafanyika. Basi mambo hivyo.
Sawa bana, kuna baadhi ya watu wanaona kama Mkali kama wanatafuta michango hivyo kashuti movie na nini. Watu wengi wamekuwa kama hawaamini Mkali ana wa kweli kulingana na aina ambayo wanaishi, masiara ambayo wanafanya. Hebu serious kidogo, let make this clear.
Yeah, this is a serious issue, not jokes or not nini, kwa sababu I think unaona kuna watu muhimu ambao nimewapelekea michango direct ambao nawaweza. Mimi na watu wengi, mtu mwingine ambaye sitomfikia, let's say namtumia mchango, namtumia kadi kwenye WhatsApp na wanajua, lakini watu ambao nawafikia Dar es Salaam hii, basi napa kadi mkono, msee, let's say kama Mashura. I think Mama Ashura nimempelekea kadi. Mama Ashura ni mtu ambaye nimefanya naye sanaa muda mrefu na ni mtu ambaye mimi kwa mkali wenu yeye na mume wake Timothy Conrad amechangia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tulitofautiana kidogo, leo tukawa swala la heri na swala la harusi ni swala kubwa. Nikasema no, utofauti wetu tunaweka pembeni, nimemfuata naye kafurahi sana jameni, lakini kaongea naye Mama Ashura kaelewa bwana, kaona kweli. Kisha picha hivyo na mkurugenzi wangu bwana Akida OG ni bosi mtu mzito, bosi mkubwa.
Na yeye ni miongoni mwa watu ambao walinishauri bwana Mkali, ili upige hatua inabidi uoe bwana, swala hili mimi nina mke bwana, sio mmoja na mke zaidi ya mmoja. Kwa sababu sasa na of course utaongea naye ili yake pia clear bwana Ken.
Atuthibitishie.
Atuthibitishie mtaongea. Kwani swala serious na watu naomba mchukulie ni swala serious bwana kuoa. Mimi sio mtu, unajua mimi sijai kufanya kiki, mimi sio mtu wa kiki kabisa. Ila tu nafanyaga utani. Kwanza kwa mtu akazungumza kama nipo katika utani, lakini mimi nipo serious. Hapa ndo unajua, hapa ndo niko serious juu hapa. Kwa hivyo.
Sasa Mkali si ni moja kati ya mashuhuda of course. Tulikuwepo wakati tunampelekea kadi Mama Ashura.
Of course tulienda tuliongozana.
Tumehudhuria. Lakini Mkali bwana, unajua kwenye love kuna kuwaga na vitu vingi sana. Umetoka hapo tumempelekea kadi Mama Ashura. Mimi nikuwepo kama shuhuda, director wangu Jema pia alikuwepo. Kuna baadhi ya Mbosso, unaona mbuta Mbosso eh? Wa director mkali sana, mimi namkubali sana, anaua sana.
Atafuta engo tu kupata picha nzuri.
Sasa kuna baadhi ya watu Mkali usipowapelekea kadi unaona kama umewa disrespect. Tutafanyaje kuweka hii sawa?
No, natamani kila mtu nimpelekee kadi au kila mtu aipate kadi, lakini kuna watu wengine ni adimu sana kwa kuwapelekea kadi au kupatikana kiukweli kabisa. Wengine nashindwa kuwafikia, wengine sina mawasiliano nao. Umeona? So mtu aamini tu kwamba bwana akiona interview hii kokote bwana, anaweza akaona YouTube let's say, akaona labda Instagram, acheki, tunaweza akanicheki mimi Instagram bwana DM, au akanicheki WhatsApp kwenye video zangu mara nyingi nakaga namba ambayo ukinicheki tu unanipata. Aje anicheki bwana, kama anataka kuhudhuria kwenye harusi au anipe mchango wake kwenye swala zima la harusi, kwa sababu swala la harusi kupokea michango sio tu kama eti hata kama una uwezo Sheikh. Hata siku ya Mo alivyokuwa naoa, mimi nilitoa mchango wangu, Mo alituomba mchango, umeona bwana. Kwa sababu michango ni swala ambalo hata tajiri anaweza akaoa akaomba michango, akida alivyokuwa naoa kama mimi nikatoa mchango. Kwa hiyo kutoa mchango unapata thawabu zako bwana, unaenda kuchangia swala la kheri, swala la ibada, swala la kheri. Mwenyezi Mungu anatia riziki yake pale, anatia baraka zake. Kwa hiyo ni swala la ukweli. Mtu ambaye sijampelekea kadi sio kama namdharau nini, no, yaweza kuwa sikuwa tunaweza kumfikia direct. Yeah.
Samkari, swala ndoa ni swala heri sana.
Sana.
Yote tuliyofanya zamani tumeacha.
Sasa sijaelewa unazungumza nini? Maana zamani upo naigiza.
Ujana tumeuacha Mkali, kuna vitu fulani tumevipunguza ili kuweza kudumu kidogo katika ndoa, kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakiingia katika ndoa na ndoa zao hazidumu kwa sababu ya kuna vitu fulani wanakuwa bado hawajamaliza. Binafsi wewe umeyamaliza?
Mimi swala ndoa sijalazimishwa kwanza, inabidi ujue mimi. Yaani kwanza si kwamba nasema bwana napeleka barua mamangu mzazi hajaamini, baba yangu mzazi hajaamini, hata watu wangu wa karibu hawajaamini. Kwa sababu tukanya muamini, hebu subiri kwanza. Mimi nikaenda mimi na mshenga wangu tu kutoa barua.
Nani huyo? Amo?
Hapa nenda mimi amo na mshenga wangu mmoja mtu mzee Kalimba. Twenda tatu tu.
Amo lapa.
Na Molapa. Tukaenda kutoa barua pale. Bwana mali kiasi fulani, kama bwana milioni kadhaa. Kaambia hizo milioni kadhaa ni nyingi kidogo, lakini kwa
Milioni kadhaa. Unatuchanganya.
milioni kama 13 hivi. Umeona?
Unatuchanganya Mkali.
Serious na milioni 13, sasa mimi sina milioni 13, kwa lia pale hadi milioni 9. Sasa poa, Ijumaa hii, Ijumaa ijayo nikapeleka. Kapeleka milioni 8. Kwa sababu mke wangu ananidai, umeona bwana. Basi kapeleka nikaliclear ile swala mwanangu mzee baba. Basi mamangu nikamwambia nimetoa mahali, ndo akaanza kuamini, nikampelekea, nikamfuata mamangu mimi nakabunju. Nikamuelewesha bwana hivi, akasema kweli hebu ni mwenyewe huyu, huyu nimempitisha mwanangu bila nini. Kwa basi inshallah sasa tupange harusi, tukapeleka mahali, tupange harusi lini? Nikaona bwana Januari mwezi wa kwanza na kwa tarehe 2 mwanzoni, tarehe 2 hapana, ndo Januari ya kwanza na kwa tarehe 2 weekend.
Watu wanalipa ada na nini?
Sema hapana. Wiki ya tatu tarehe 9. Kwa tarehe 9 haijakaa vizuri, sio tarehe shufa. Sasa tarehe 16 maana ni Januari ya wiki ya tatu. Basi nao inshallah. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu. Natamani hata Tanzania nzima ije kwenye harusi, kwa sababu ni jambo la heri shehe. Watu hawajui tu harusi ndoa ni jambo kubwa sana. Mtu yote mwenye umuhimu kwenye sikio hawezi kukosa. Lakini mtu kama atakosa kwenye sikio basi sio mbaya, lakini katika jambo la heri kama hili, mtu yote ambaye mwenye upendo dhati na mkali wenu wa kike wa kiume takiwa awepo, ahudhurie pale. Mchango atoe, hata kama mchango mnono hivyo ya.